Ripoti kamili kutokea mkoani Njombe. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo hapa Njombe ni siku maalum ya kuiombea taifa na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku hii maalum imeadhimishwa hapa katika ukumbi wa halmashauri ya mji Njombe. Zoezi hili leo limeendeleshwa hapa.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wenzangu, madiwani, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Niko hapa leo nianze kwa kupongeza sana mkoa wetu wa Njombe kwa kuandaa siku hii ya maombi na maombezi hapa Njombe. Kwa kweli nawapongeza, mmeupiga mwingi, hongereni sana. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo ni siku ya maombezi. Tunaombea nchi yetu, na tunapoombea nchi yetu, anayeongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye haswa ndiyo kiongozi wetu. Tumeshuhudia amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshuhudia maendeleo katika sekta mbalimbali tangu ameshika nafasi ya urais. Katika kipindi kifupi, sekta zote zimeguswa na zimekuwa na maendeleo lukuki. Nikichukulia mfano, sisi maliasili na utalii, ameweza kuzindua programu ya Tanzania The Royal Tour. Hivi leo katika viwanja vyetu vyote vya airport wageni wamefurika wa kutosha. Hii yote wanasema msione vimeelea, vimeundwa, na anayeunda sio mwingine ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunakupenda. Mheshimiwa Rais wetu tunakushukuru, umefanya mengi, na kwa kweli dhamana uliopewa na Watanzania unastahili, na hata 25 kwenda 30 tunakuahidi tuko na wewe mama yetu mpendwa. Tunasema ni asante sana. Huwa nawaambia watu mbalimbali kwamba hata watalii mnaoona wanakuja Tanzania sio kwa kuwa Tanzania iko kwenye ramani ya dunia. Swala la uongozi bora, siasa safi ni miongoni mwa vigezo vinavyozingatiwa. Sisi watu wa utalii tunavyoona watalii wanakuja wanafurika, maendeleo, uwekezaji, mashirika mbalimbali, Umoja wa Mataifa wanakuja, sio tu kwa kuwa tuko kwenye ramani. Hapana, kuna vitu vingi vinavyozingatiwa. Kimojawapo ni amani, siasa safi, uongozi bora, political stability ambayo inaongozwa na sio mwingine bali ni rais wetu mpendwa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na neno la Mungu linasema wawili watatu wanapokutana kwa ajili ya maombi na maombezi, basi Mungu wetu anakuwa katikati yao. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, tunaikabidhi Jamhuri ya Muungano mbele yako. Onekana Baba wa mbinguni ukituvumilia, ukituongoza, ukituonyesha mambo makubwa Bwana Yesu tusiyoyajua. Peke yako Bwana unastahili sifa, heshima na utukufu. Ndipo sasa Baba wa mbinguni tunapokwenda kumweka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mbele zako Bwana, ukamlinde Baba wa mbinguni, ukampe maono makubwa katika jina la Yesu. Zaidi sana tunaomba hata kwa ajili ya mipaka yetu yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema upo ambaye upo, hakika wewe ni Bwana peke yako unastahili sifa, heshima na utukufu, na kila goti litapigwa kwa jina lako. Tunaomba hayo yote na kila mwenye pumzi aseme amen. Asante.
Ripoti kamili kutokea mkoani Njombe. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.